Umemsikia Fatma Hassan, mwanafunzi wa Kitanzania aliyekuwa akisoma nchini Iran, ambaye leo Machi 13, 2026 amerejea nchini. Umemsikia ametuelezea siku ya kwanza mpaka siku hii anapofika hapa Tanzania. Tukiwa tunatoka ndani ya airport, nilimuuliza swali kama yeye aliweza kushuhudia maiti, kutokana tunajua kuwa kuna makombora na mashambulio, kwa labda waliweza kuona maiti au yeye mambo yalivyokuwa yakiendelea, je, alisali sala yake ya mwisho? Na haya ndiyo yalikuwa majibu ya Fatma tukiwa tunapiga story.
Hamjashuhudia hata maiti?
Ah, sijaishuhudia kwa macho yangu.
Kweli? Kwa hiyo nyewe mlikuwa mnashuhudia tu ile milipuko.
Milipuko na naiona na sehemu niliyokuwepo pia ilikuwa inapigwa kama inapopigwa na pale inakuwa inatingisika. Na kwa sababu actually ni sana sana ni Tehran. Ni Tehran na ilipigwa kama mara tatu karibu na bweni letu. Yaani mpaka mtu unahisi hapa basi, yani kabisa unashika chini na sasa hapa nahisi kama pamepigwa, lakini kwa sababu umbali unaopigwa lakini inaleta mtikisiko pale.
Ulitegemea kwamba utarudi nyumbani?
Ah, kiukweli sikutegemea.
Kwa hiyo kabisa mategemeo ya kurudi kwa hiyo ilikuwa kama
Nilikuwa sina, lakini nilijua kwa sababu serikali wapo, najua watatuokoa. Na nimekuja kweli kwa sababu serikali hawezi wakaacha watu wao.
Ulijaribu kusali sala yako ya mwisho?
Sala nilikuwa na sala, lakini nilichokuwa nikiamini kwamba muda ukifika umefika. Kwa sababu unaweza ukatoroka ukakimbia kokote ukaokolewa kokote, lakini Mungu akishasema basi, unaweza ukashuka ukadondoka kwenye ngazi basi ukamalizika.